Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ilivyokuwa kawaida kuendelea pia kukupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kwelikweli za kimichezo, lakini pia burudani, stori za wasanii, stori za mastaa wetu hapa Kibongobongo, na baadaye baadaye hivi tukivuka pia katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, usiku wa kuamkia leo mara baada ya Young Africans kuweza kumtambulisha nyota raia wa Burkina Faso ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya ASEC Mimosas, na taarifa zinasemekana kwamba huyo ndiye mchezaji gari zaidi hawakuwahi kutokea kucheza katika klabu ya Young Africans, lakini pia mchezaji ambaye hakuwahi kutokea kusajiliwa kwa dau kubwa kama Azizi Ki kwa hapa nchi zetu za Afrika au huku kwetu Tanzania haijawahi kutokea kabisa mchezaji kama huyo ambaye Young Africans inasemekana wamevunja kibubu, wamevunja benki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kumnasa nyota huyo wa Azizi Ki, raia wa ASEC, raia wa kule nchini Burkina Faso, lakini yeye ni nyota ambaye amekipiga kwa mafanikio makubwa kabisa katika klabu ya ASEC Mimosas. Bwana, taarifa ziko hivyo. Pengine kwa mtazamo wako sasa, mara baada ya Young Africans kuweza kukamilisha usajili wa Aziz Stefan Ki, pengine unadhani Young Africans sajili ambazo wamezifanya vipi, na upande wa Simba Sports Club sajili ambazo wameweza kuzifanya, yupi kalamba dume mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumzia, kila timu ikiwa imeweza kutambulisha wachezaji kadhaa? Maoni yako ni andikia pia kupitia YouTube Majanta Online TV na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa bwana. Kama ndio kwanza ni mfuatiliaji wa Majanta Online TV kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.